Juzi juzi nikasikia tumechoma magari ya Esther ya mbunge wa Iramba. Magari yake yanaitwa Esther, ameyaita Esther jina la mke wangu. Mke wake. Mke wangu mimi haitwi Esther, anaitwa Neema, na leo nilikuwa naye hapa, yuko wapi? Neema yule pale. Anaitwa Neema. Mke wangu haitwi Esther, anaitwa Neema. Anasema basi kama sio la mke wake litakuwa la mama yake. Mama yangu binti wa Kiislamu anaitwa Asha Ramadhani Omari. Hamjui yuko hapa.
E bwana, haya ni majibu ya Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba kuwepo kwa tuhuma au uvumi unaosambaa kwamba magari ya Esther ni ya kwake. Hata wananchi walipokuwa wanayachoma Oktoba 29 walizungumza kwamba haya ni magari ya Mwigulu Nchemba, ndiyo maana waliyachoma. Lakini ametoa ufafanuzi na kueleza kwamba watu wanasema kwamba hayo magari ya Esther ni ameandika jina la mke wake, lakini yeye amesema kwamba mke wake anaitwa Neema wala haitwi Esther. Lakini pia akasema kwamba kuna wengine walisema hayo majina yameandikwa kwa jina la mama yake, lakini pia akatoa ufafanuzi kwamba mama yake pia haitwi Esther, anaitwa Asha Ramadhani. Bila shaka ameyazungumza haya baada ya kuwepo kwa uvumi unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kwa watu mbalimbali kusema kwamba magari ya Esther yanayosafiri safari za mikoani ni ya Mwigulu Nchemba. Ameandika jina la Esther ambayo jina la mke wake, lakini yeye amekanusha na kusema kwamba sio ya kwake wala hayamuhusu hayo magari. Yeye mke wake anaitwa Neema, lakini pia mama yake anaitwa Asha. Bila shaka ameweza kujibu swali hili au jambo hili lilokuwa likitembea sana kwenye mitandao ya kijamii na kwa watu mbalimbali, kuonyesha kwamba magari hayo yanamilikiwa na yeye, lakini wakati huo hayamilikiwi na yeye. Unaona maoni gani mwanafamilia wa MCD Sports Zone kuhusiana na swala hili? Je, mheshimiwa yuko sawa au hayuko sawa? Tia comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi hapa hapa channel yako pendwa ya MCD Sports Zone.